Akamtoa Petro kutoka kwenye yale maji, alafu akamsimamisha. Haleluya, haleluya. Kuna mahali ambako Mungu leo atakutoa kupitia mkono wake wa kuume ulionyooshwa. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kama uliwahi kuingizwa mahali pa mateso, mahali pa kilio, maumivu, magonjwa, udhaifu wa kila aina, tunaenda mbele za Bwana kuomba haya maombi. Kuna mahali Mungu leo anakutoa. Haleluya. Hebu tuende mbele za Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya huo mkono wa kuume wenye nguvu, mkono wa kuume ulionyooshwa asubuhi ya leo. Kupitia huo mkono ulionyooshwa, rapapapapa, ninajitoa leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Yes, yes. Omba tu mbele za Bwana. Omba tu mbele za Bwana. Omba tu mbele za Bwana. Kuna mahali leo Mungu anataka akutoe, mahali ambako umekuwa ukipita kwa muda mrefu, mahali ambako adui amekuweka, mahali pa vita, mahali pa mateso, mahali pa kilio, mahali pa maumivu. Huo mkono wa Bwana ulionyooshwa uko tayari kumtoa mtu asubuhi ya leo kupitia huo mkono ulionyooshwa. Rapapapapapa, rapapapapapa, rikata, rapashatata. Kwa hiyo huo mkono ulionyooshwa, kuna mtu leo anatolewa mahali, anatolewa mahali, anatolewa mahali, anatolewa mahali. Rapapapapa, ninajitoa leo, ninajitoa leo popote nilipowahi kuingizwa na adui, kwa damu ya Yesu Kristo ninajitoa leo, ninajitoa leo. Rapapapapa, rapapapapapapa, najitoa leo mahali pa kilio, najitoa leo mahali pa uonevu, najitoa leo kwenye kila mitego, kwenye kila minaso, kwenye kila magereza, kwenye kila madhabahu, najitoa leo, najitoa leo, najitoa leo kwa damu ya Yesu Kristo, najitoa leo kupitia huo mkono ulionyooshwa, kupitia huo mkono ulio hodari, kupitia huo mkono wa kuume, najitoa leo, najitoa leo, najitoa leo. Rapapapapa, rapapapapapa, ripashatata. Omba tu, omba tu, kuna mahali Mungu leo anakutoa. Rapapapapa. Oh, rapashatata, rapramosata, laprakashata, lataridaba, lamprakasata. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, tunajitoa, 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 tunajitoa kwa damu ya mwana kondoo. Rapapapapa, katika jina la Yesu Kristo. Hebu kila mmoja aseme kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Siku ya leo ninajitoa popote nilipowekwa na adui, najitoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Popote pale nilipowekwa na adui, najitoa, najitoa, najitoa mahali pa kilio, najitoa leo. Mahali pa mateso, najitoa leo. Mahali pa mateso, najitoa leo. Mahali pa majuto, najitoa leo kwa damu ya Yesu. Najitoa leo kwa damu ya Yesu. Najitoa leo kwa damu ya Yesu. Kwenye kila ugonjwa, kwenye kila maagano, kwenye kila mikataba, kwenye kila madhabahu, najitoa leo, najitoa leo, najitoa leo. Hebu jitoe, jitoe, maanisha, maanisha. Kuna mahali leo unatoka, kuna mahali leo Mungu anakutoa. Rapapapapa, rapapapapapa, rapapapapapapapa, rapashata, laprakasata, rapashatata. Hayo mateso, hayo maonevu, hayo maumivu, hicho kilio, kwa damu ya mwana kondoo. Rapapa, tolewa leo, tolewa leo, tolewa leo, tolewa leo, tolewa leo, tolewa leo. Mahali pa dharau, mahali pa kushindwa, mahali pa hasara, mahali pa magonjwa, tolewa leo, tolewa leo, tolewa leo, tolewa leo. Rapapapapapapa. Shambulie kila hali inayoendelea kwenye maisha yako kupitia huo mkono wa kuume. Unaweza ukatoka asubuhi ya leo, unaweza ukatoka asubuhi ya leo kupitia huo mkono ulionyooshwa. Rapapapapa, rapapapapapa, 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 lashatata, farasata, Tosha taraba. Kuna watu wanatoka, kuna watu wanatoka, kuna watu Mungu anawatoa, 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 anawatoa. Kuna ndoa zinatolewa kwenye mahali pa mafarakano. Kuna watoto wanatolewa kwenye mahali pa mafarakano. Kuna watoto wanatolewa kwenye mahali pa mafarakano. Rabababa, rabababa. Kwa huo mkono uliodai, kwa huo mkono ulionyoshwa, la shazakatalaba. Popote walipoingiza uchumi wako, huo mkono wa Bwana unakutoa leo, unakutoa leo, unakutoa leo, unakutoa leo. Rababababababa parasatakadaba ashazakatalidaba rabababa. Watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka kwenye kila magereza yaliyoshikilia, yanayowaonea, yanayowatumikisha. Rabababa, nashambulia leo, achia, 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 achia. Riba rakatabalaba roposhatata, kwa damu ya mwana kondoo tunajitoa leo, tunajitoa leo, tunajitoa leo. Achia biashara zetu, achia familia zetu, achia ndoa, achia watoto, achia elimu, achia, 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 achia. Rabababababa. Omba, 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 omba. Achilia sauti yako kwenye ulimwengu wa roho, sauti yako inayo utiisho, inayo mamlaka. Rababababa, rababababa. Omba, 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 omba. Kasirika, vaa hasira ya Roho Mtakatifu. Yes, yes. Mungu akamwambia Musa, yatosha, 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 yatosha. La ba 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 ba. Rapakasata. Kuna watu wanatolewa, kuna watu wanatolewa, kuna watu wanatolewa mahali pa ukame wa kiroho. Kuna watu wanatolewa mahali pa majuto, mahali pa mateso, mahali pa kuonewa. Rapa ba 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 ba. Huo mkono wa Bwana umenyoshwa, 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 umenyoshwa. Mungu akamshika Petro kwa ule mkono wa kuume akamwinua, akamwinua. Kuna watu Mungu anawatoa, anawapeleka juu, anawatoa, anawapeleka juu. Hawa watoto shuleni wanatolewa chini, wanapelekwa juu, wanapelekwa juu, wanapelekwa juu. Omba, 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 omba. Endelea tu kuomba, achilia sauti yako, achilia maombi yako mbele za Bwana. Kuna mahali Mungu anakutoa. Rapakashatata ropromosata, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, ongeza shangwe mbele za Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali Mungu amekutoa. Bwana asifiwe. Yesu alipokuja hapa duniani alikuwa anawatoa watu kutoka kwenye magonjwa, anawaingiza kwenye uzima, anawatoa watu kutoka kwenye dharau, anarudisha heshima yao. Bwana asifiwe. Mungu akutoe mahali unapopita, akupeleke juu, akupeleke juu, akupeleke juu. Hiyo biashara yako ainue tena, watoto wako wainue tena. Bwana asifiwe. Hebu piga kelele moja ya nguvu kwa Bwana.
Haleluya. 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 Mwambie mwenzako kitaeleweka tu. Tukae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu sana, ametupa nafasi nyingine tena leo. Lengo la Mungu anataka tujue tupo duniani kwa kusudi gani. Bwana asifiwe. Tunaendelea na swala la kanuni za uchumi wa ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Tulikuwa tukiangalia mara ya kwanza tulijitoa kwenye falme za dunia kwamba sisi ni ukoo mteule, watu wa miliki ya Mungu. Bwana asifiwe. Tumezaliwa hapa duniani mara ya pili, sisi ni viumbe wa tofauti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tupo kwenye mwili kweli, tunaonana na wenzetu, lakini sisi ni viumbe wa tofauti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio nikawa nakata zile connection ambazo tusijifananishe na wengine. Sione tu kwa sababu mmefanana sura na ndugu zako kwenye ukoo ukafikiri mko sawa sawa. Kwenye ulimwengu wa roho wakikuona unatisha. Bwana asifiwe.
Tukasema vile vitu vinavyotuzoea zoea, oh, ulinyonya sijui nini, ulifanya nini, tukakata. Alafu jana tulikuwa tuna saidia zile familia zetu, ndugu zetu ambao bado wamefungwa. Tukaona kwamba Mungu anatafuta mtu atakayesimama kwenye boma ili kuwakomboa ndugu zake, kuwatoa watu wengine katika familia zetu. Bwana asifiwe. Lakini leo kuna ujumbe mwingine tunazungumza ya kwamba tuko hapa duniani kwa mkataba. Bwana asifiwe. Tuko hapa duniani kwa mkataba. Agano letu na Mungu ni kuitawala dunia. Bwana asifiwe. Kuna mkataba tumewekwa. Ni sawasawa umeenda mnaweka mkataba na mwenye nyumba, umepangisha hiyo nyumba. Hii dunia Mungu aliitengeneza, ameweka wapangaji ambao ndio sisi. Bwana asifiwe. Tumewekwa hapa, tunaimiliki hii nyumba kwa mkataba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo duniani tupo kwa mkataba. Bwana asifiwe. Tumewekwa tutawale hii dunia. Ndio maana hakuna mwanadamu aliyeumbwa kutawaliwa. Wote tumeumbwa tutawale vitu vilivyopo hapa duniani, ila kila mtu anajua ana jukumu gani. Ndio maana walipoleta mambo ya utumwa kutukandamiza, tulivumilia we, lakini mwishoni tukaamua kujitawala na sisi kuweka bendera yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mahali ambapo watu walitawaliwa unakuta vurugu zinaanza. Kwa sababu nini? Kila binadamu ameumbwa atawale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yeyote, hata uwe mahali gani, umewekwa ili utawale. Sawa sawa na Mwanzo 1:26 mpaka 28. Anasema tuzae mkaongezeke, mkatawale na kutiisha. Bwana asifiwe. Ndivyo jinsi Mungu alivyopanga. Kila mmoja unapojiona pale, ujijue wewe ni mtawala. Lakini unatawala kitu gani? Ndio uwasiliane na Mungu, unatawala eneo gani? Lakini tusinyanyasane. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi wote ni watawala na tunatiisha chochote kinachokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana unatakiwa ujue umewekwa utawale eneo gani. Katika Zaburi ya 115 mstari wa 15 mpaka 17 inasema mahali petu pa kutawala sio mbinguni. Maana kuna wengine wanakaa wanasema acha mninyanyase tu huku duniani, tutaonana mbinguni. Nikwambie mbinguni hakuna kutawala kule. Kule tunaenda kuvalishwa mataji. Jinsi gani ulitawala kwenye mazingira yako. Kama ulikuwa unanyanyasika duniani, mbinguni ni viboko tu. Kwa hiyo utawala ni hapa duniani. Mungu ametupa hii dunia kwa ajili ya kutawala. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usikimbie dunia ukawahi mbinguni. Kule mbinguni utakutana na fimbo. Kule mbinguni ni taji tu. Ndio maana Paulo anasema mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Bwana asifiwe. Ninaenda kupokea taji yangu mbinguni. Mbinguni ni zawadi, ni tuzo tunazoenda kupewa kwa sababu ya kazi ambayo tumeifanya vizuri hapa duniani. Kwa hiyo usiruhusu kitu chochote kikucontrol hapa duniani. Angalia mazingira yako, ukikuta kuna kijitu kinakung'ang'ana, kinakuzuia kutawala. Kila mtu ndani yake kuna namna ambavyo anasukumwa na Mungu kufanya. Bwana asifiwe. Hicho ambacho Mungu anakusukuma kukifanya ndicho kitu Mungu alichokuletea hapa duniani. Bwana asifiwe. Ukisoma hiyo Zaburi, hebu tuisome 115 mstari kuanzia ule mstari, hebu tuanzie wa 13. Anasema atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Bwana na waongeze ninyi, ninyi na watoto wenu, nanyi mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Mbingu ni za Bwana. Sema mbingu ni za Bwana. Wewe subiri tu eti ukamiliki mbinguni. Mbingu ni za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio wafu wanaomsifu Bwana. Eti sasa hivi siimbi duniani, mnanibania tu kwenye praise, lakini mbinguni tutaimba. Unasikia? Sio wafu wanaomsifu Bwana. Hey. Anasema sio wafu wanaomsifu Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya, bali sisi tutamhimidi Bwana tangu leo hata milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumeumbwa kwa ajili ya kumsifu Bwana. Tumeumbwa kwa ajili ya kumsifu Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo chochote unachotaka kukifanya, kifanye saa hii hapa hapa duniani. Maono ulio nayo anza kuyafanyia kazi hapa duniani. Mtu mmoja alisema mahali ambapo penye hazina nyingi ni makaburini. Wengi wamekufa na maono yao. Alikuwa naona vitu hivi akafa. Usifikirie hayo maono utayamalizia mbinguni. Mbinguni kule utakuta yani issue ni zingine. Kwanza hakuna cha kuoa wala kuolewa kule. Kule ni life za tofauti sana. Hapa duniani ndipo Mungu ametuweka ili hiki kichwa kifanye kazi. Haleluya. Ili yale unayoyasikia kuyafanya, yafanye kwa nguvu zako zote. Bwana asifiwe. Na mtu yoyote asikuzuie. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukisoma katika Waefeso 1:20 mpaka 22, Waefeso 1:20 mpaka 22, tunaona mamlaka tulio nayo. Kwa hiyo naondoa wale ambao wanawaza wanasubiri tu hivi ni lini tutanyakuliwa kwenda mbinguni. Wewe unakaa kizembezembe alafu unasubiri kunyakuliwa kwenda mbinguni. Fanya kazi. Bwana asifiwe. Tuko hapa duniani tufanye. Ukinyakuliwa kule ni taji tu. Sasa hujafanya chochote duniani, hapo unaenda kusubiri taji kule mbinguni. Unaenda kama mwizi msalabani. Hakufanya chochote tu. Leo tutakutana mbinguni. Yeye alienda tu kule, lakini hakuna kitu alikifanya. Kwa hiyo jitahidi sana. Mungu amekuweka kwa makusudi hapa duniani ili umtumikie yeye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaongea habari za ufalme wa mbinguni. Ukisoma katika Waefeso mlango wa kwanza ule mstari wa 20 mpaka 22, tunaona utawala tulio nao hapa duniani. Anasema, hebu tuanzie 15. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipo apata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Maombi yetu ni kupata roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Kama kuna kitu Paulo alikuwa analiombea kanisa, kama kuna kitu Paulo alikuwa anawaombea washirika wake, kama kuna kitu Paulo alikuwa anawaombea ni kwamba wajue kitu walichowekewa hapa duniani. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Bwana asifiwe. Watakatifu mpo? Tunao utajiri. Bwana asifiwe. Anasema na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio, Jinsi ulivyo kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana. Bwana asifiwe. Kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, wala si ulimwengu humu tu, bali katika ule ujao pia. Kwa hiyo uwezo tulio nao katika ulimwengu huu, tuna mamlaka, tuna nguvu. Bwana asifiwe. Ndicho nilichotaka kukwambia ya kwamba mamlaka yako usitubiri kwenda kuyatumia mbinguni. Malaika tunaanza kuwatumia hapa hapa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usiruhusu vitu vikutawale. Bwana asifiwe. Wengine wameruhusu majani ya watawale. Unakuta mtu anachukua majani, anasokota msokoto wa bangi, anavuta majani, ndio anaanza kumpelekesha. Bangi ni bangue. Huyo ameruhusu majani ya mtawale. Mwingine anachukua zabibu kule Dodoma, wanazikanyaga kanyaga, wanazichachusha, baadaye wanakunywa. Unakuta mtu anaanza kulopoka vitu vya ajabu ajabu. Ni kwa sababu gani? Ametumia zabibu zimtawale. Lakini Mungu alitaka tuvitawale hivi vitu, lakini unakuta vinaanza kuwatawala watu. Unakuta ndizi kule Uchagani wanazichukua, wanazifanya wanavyofanya, wakishakunywa mbege wanaanza kuongea Kiingereza. Sasa unakuta mtu ametawaliwa na ndizi. Kumbe ilitakia ndizi tuzitawale. Kama umeamua kuzirosti unazila, bado unakuwa uko vizuri tu, uko fiti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumeweka tu itawale dunia, lakini sio dunia itutawale. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine unakuta watu hisia zinawatawala, tamaa mbaya zinawatawala, lakini Mungu alituweka duniani tuvitawale hivi vitu. Na kuna watu wengine pesa ndio zinawatawala. Pesa tunatakiwa tuzitawale. Siku utakapohakikisha pesa inakutumikia wewe, utaenjoy hapa duniani. Lakini wengine wanatumikishwa na pesa. Kinachomfanya amke asubuhi ni hela. Hapana, hela zisikuamshe. Amka tu. Bwana asifiwe. Sio kwa sababu nakimbizana na hela. Wakikwambia see kuna milioni mahali, nakwambia kwanza ulale usiku huu, ni kwa sababu natawaliwa na hela. Nasema tumewekwa tutawale dunia. Bwana asifiwe. Unaiamuru tu hela, njoo, nenda kafanya hiki na hiki. Kuna wakati naambia sikutoi hela sasa, tulia. Hata kama haipo una relax. Mwingine hana hela ndio furaha nayo imepotea. No, tunatakiwa tuwe na furaha tu, tu enjoy tu. Tuheshimiane tu, si kwa sababu huyu ana hela huyu hana. Hela isitawale akili zetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunafanya kazi sio kwa sababu ya hela. Tunafanya kazi kwa sababu Mungu amesema itunze na kuilima hii bustani. Bwana asifiwe. Haleluya. Hicho ndicho kitu ambacho kanisa la kwanza lilikuwa nacho. Hela haikuwatawala. Hakuonekana maskini ndani ya kanisa. Hebu soma ile Matendo 4:32. Mungu alisaidie kanisa la leo. Tusiangaliane kwa sababu ya vipato tulivyo navyo. Matendo 4:32 mpaka 35. Bwana asifiwe. Na titamani hili kanisa. Unajua lilikwenda mpaka wakasema wale walioupindua ulimwengu wamefika mpaka huku. Haleluya. Walikuwa ni watu wanaopindua fikra za ulimwengu. Hatuji kanisani kwa sababu nisipokwenda kwenye umoja wa kina mama siku ya mbesi yangu hawatakuja. Acha ujinga huo. Tunakuja kanisani kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Eti nisipohudhuria kwenye vijana hawatanichangia kwenye harusi yangu. Kwenda ni huko duniani. Hapa kanisani tunakuja kupokea matirio ya ufalme wa Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tusitishane kwa vitisho vya namna hiyo. Duniani ndio wanatishana namna hiyo.
Hallelujah.
Tu Nyumbani mwa Bwana, akili zetu lazima ziwe tofauti na dunia. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Matendo 4 mstari wa 32 ni kuonyesha watu waliojazwa Roho Mtakatifu walivyokuwa wakiishi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Anasema na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Haleluya, haleluya, haleluya. Nikitoka nje nasema hii ni gari ya Glory, hebu ngoja niende. Wewe, lakini watu wa ufalme ndivyo wanavyotakiwa kuwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Hela sio za kwako. Bwana asifiwe, ni za kwetu ndani ya ufalme wa Mungu. Naona watu wananiangalia kwa tahadhari. Hela zisikuendeshe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Naongea habari za kanisa la kwanza. Ona sasa vitu walivyovifanya. Anasema na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mnataka neema iwe juu yetu, mnataka mitume tutumike kwa nguvu nyingi, leteni hela.
Yes.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani tunatakiwa tushirikishane baraka. Tushirikishane baraka. Mungu akukutembelea katika hili, peleka huko. Hiki na mimi nitatoa cha kwangu. Yaani mnajikuta ndani ya nyumba ya Mungu ni raha.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Anasema wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji. Wangapi wana mahitaji leo? Wewe utawasikia wanavyoomba. Lakini kanisa la kwanza kwa nini lilikuwa hivi? Mahitaji hayakuwepo. Haleluya. Haleluya. Unakuja tunasema kodi ya nyumba, ndugu yangu pale anasema kwani shilingi ngapi? Haina shida. Mimi nimekwambia, mimi niliwahi enjoy mambo haya. Siku moja nilitoka nyumbani, mwenye nyumba kaniambia nataka kodi yangu, la sivyo na kuondoa. Nikasema ngoja niende kanisani. Nilipofika kanisani, nimetulia pale, nashuka pale kwenye ngazi zangu, nafika nikakuta mama mmoja anasema Mungu kasema na mimi, chukua hii 100,000. Bwana asifiwe. Huko ndiko kanisani. Siku moja tumekaa nyumbani, sina chakula, ghafla nakuta gari inapaki kwa nje pale. Nasema nini? Mama mmoja anatoka Njiro kule, anasema nimesikia ndani yangu nilete mahindi nyumbani kwako. Hilo ndilo kanisa. Haleluya. Haleluya. Watu kila mtu anawaza ubinafsi, ubinafsi. Mungu akikwambia kitu unanuna, unakemea, unasema shindwa pepo, mbona hata mimi sina. Hebu tuwe tunafunuliwa na hivyo vitu basi. Tunafunuliwa tu na majoka, mapepo na mashetani. Funuliwa tu kwamba ndugu ana uhitaji fulani, natakiwa niende kwake nikampe. Haleluya. Haleluya. Hilo ndilo kanisa la kwanza lilivyokuwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji. Hilo kanisa sijui tuliiteje jamani, nalipenda kwa sababu, au tuliite kanisa la hewani, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja. Sasa sikia kilichokuwa kinafanyika, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vile vitu vilivyouzwa. Unauza kiwanja mwingine hata fungu la 10 tu analichorea ramani. Nini? Nimeuza milioni 50 kiwanja, milioni nipeleke kanisa mimi. Mwenzako yote anaileta kanisani. Haleluya!
Mimi nakwambia habari za lile kanisa ambalo ndilo nataka liwepo leo, maana utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Bwana, inawezekana. Mungu akisema inatokea. Bwana asifiwe. Wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadiri ya alivyohitaji. Unaona, siku hizi mitume wa siku hizi ukiweka hela miguuni kwao hawagai kwa wahitaji, wananunua ma V8, wanatamba huko na mahelikopta. Unaweka miguuni kwao alafu wewe unafilisika. Angalieni hapa, wanasema waliweka kwa miguuni kwa mitume, alafu pikatoka kwa mitume wakagawiwa watu maskini.
Haleluya.
Wao. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ninyi mitume mnaonisikia, mnakusanya hela za watu, watu wanazidi kuwa maskini, nyinyi vitambi vinaota. Koma. Sikia mitume wa kwanza walivyokuwa wafanya. Anasema, wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadiri alivyohitaji. Nataka kanisa lenye mgao. Unahitaji nini? Chukua milioni 1. Una shida nyumbani, peleka. Una kodi ya nyumba inahitajika, njoo chukue kanisani.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Najua kuna watu wanakasirika saa hii. Mimi nasoma neno la Mungu kwa ajili ya watu wa ufalme wa mbinguni. Haleluya. Haleluya. Unamsikia Paulo katika Wakorinto wa kwanza 6. Bwana asifiwe. Wakorinto wa kwanza, yani kipindi kile unakuta Wafilipi wanakusanya vitu wanawapelekea Wakorinto, Wakorinto wanapeleka kwa Wakolosai, Wakolosai wamezidiwa na njaa, jamani oya twende. Yani kanisa lilikuwa na raha sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakorinto wa kwanza 6, Wakorinto wa kwanza 6. Mimi nakwambia hilo kanisa linakuja, hata ukibisha linakuja. Maana nasema nitatikisa, kwani shingapi? Fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu, nitatikisa, mataifa watazileta. Haleluya, haleluya. Hizi ndizo sababu zinanifanya nifundishe habari za ufalme wa Mungu. Nakwambia sifundishi habari za dini, ninafundisha habari za ufalme wa mbinguni. Haya ndiyo mambo yaliyokuwa yakifanyika. Uchumi wa ufalme wa mbinguni haupangi budget, haunaga budget, zinakuja tu zenyewe. Bwana asifiwe. Mbinguni hakuna bana matumizi, ila tumia kwa hekima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza ukawa na laki mfukoni ukaambiwa toa yote, maana hakuna bana matumizi. Unaweza ukaamka una hata shilingi ukashangaa milioni 1 imeingia. Haleluya. Wakorinto wa kwanza 6:12b. Wakorinto wa kwanza 6. Umuone huyu Paulo anavyoongea juu ya pesa. Wakorinto wa kwanza 6:12 anasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Hicho ndicho kitu kinachotakiwa. Pesa isikuweke chini, ikutawale. Anasema sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Mimi ndiyo nitakuwa master. Tumewekwa duniani tuvitawale. Bwana asifiwe. Tuvitawale, sio vitu vitutawale. Tumepewa kutawala, lakini umiliki ni wa Mungu. Bwana asifiwe. Kumbuka pale mwanzo nasema tuko duniani kwa mkataba. Ni Mungu anayevimiliki. Pamoja na kwamba amesema tutawale, lakini ni yeye mmiliki. Ndio maana ni vizuri sana kujua mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Ukisoma katika Mwanzo 2:16 mpaka 17, anasema kula tu kila tunda utakalolikuta, fyeka, kula, nimekupa vyote, tawala, lakini utii ni muhimu. Akasema hili tunda usilile.
Bwana asifiwe. Kuna vitu ambavyo Mungu ametuwekea mipaka kwa maksudi ili kutufundisha utii. Pamoja na kwamba tunatawala, lakini kuna mipaka ambayo ametuwekea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunajua kabisa dunia ni ya Mungu, lakini sisi tumewekwa tu tutawale. Mbinguni tutaenda kupewa taji. Isaya 55:10 mpaka 11 anazungumza pale kwamba kama mvua ishukavyo, neno linalotoka mbinguni litatimiza mapenzi yake hapa duniani. Hebu tusimame kwa miguu yetu. Angalia ni vitu gani ambavyo vinakuzuia usivitawale hapa duniani. Angalia ni maeneo gani ambayo yanakutawala baadaye wewe kuyatawala. Kama kuna kikansa kinajaribu kutawala huo mwili wako, baadaye kutembea hivi unajikuta unatembea hivi, twende tuvishughulikie sasa. Kwa kauli tu moja kwamba tumeambiwa tutawale hapa duniani. Unajua mwanzoni Agano la Kale walikuwa wanaenda kimwili kabisa. Mungu aliposema nimewapa nchi ile ya ahadi, wanakwenda kamata Myebusi, toa, unakwenda unakaa unatawala. Lakini tulipozaliwa mara ya pili sasa ni katika ulimwengu wa roho. Tusinyanyaswe na mtu yoyote katika ulimwengu wa roho. Ukitawala wewe ni mtawala kweli kweli. Haijalishi uko kwenye mazingira gani, lakini kitu kisikunyanyase. Kwenye ulimwengu wa roho wewe ni mfalme na mmiliki. Bwana asifiwe. Twende mbele za Bwana. Asante Bwana wa mabwana, umetufunulia sisi ni nani katika ulimwengu huu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaenda kinyume na chochote kinachotawala. Mungu kile alichoniambia nifanye lazima nikifanye. Kama Mungu amenipa kuwa mkulima, lazima ni master katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Limondorobosa kapota na zamandorobokote nikapata. Nenda tawala. Alimwambia Joshua, popote utakapokanyaga umepewa. Ishu ni kukanyaga yale mawazo, maono ulio nayo, mipango ulio nayo, ndiyo mamlaka uliopewa utawale hapa duniani. Kuna wengine wana maono ya kilimo, kuna wengine wana maono ya biashara, kuna wengine wana maono ya kuhubiri Injili. Kila mtu ana maono aliyopewa kuyatimiza duniani ili dunia itawalike. Kuna watu wanahitaji biashara yako, kuna watu wanahitaji kiwanda chako kianze kazi. Nasema tumeumbwa kutawala. Adui anataka atutawale katika ulimwengu wa roho. Kamata, piga hizo nguvu za kuzimu ambazo zinazuia wewe kumiliki na kutawala. Na kapoko sekita donomosatetenenda. Dunia tumepewa na Mungu ili tuitawale. Dunia tumepewa na Mungu ili tuitawale. Ndio maana Yesu alipofufuka akasema, nimewapa mamlaka, nimewapa mamlaka, nimewapa mamlaka. Yale yaliyonyang'anywa kwa Adamu tumerejeshewa, tumerejeshewa. Usimruhusu shetani kuitawala hiyo familia yako. Usimruhusu shetani kutawala mazingira yako. Nasema tawala, tawala. Wengine wanatawaliwa na vipanya tu vimejaa ndani ya nyumba. Tamka kwa mamlaka yako. Tisha, tisha, tisha kwa jina la Yesu. Tisha chochote ambacho hakitaki kutii, chochote ambacho hakitaki kutii. Nikamoko sakata ondrobosete nikata otonomosata. Sema nipo duniani kisheria, nipo duniani kisheria, nipo duniani kisheria. Nimezaliwa mara ya pili. Shetani huna mamlaka juu yangu. Wewe unayeota watu waliokufa usiku, wewe unaona mapepo tu usiku, yaambie koma, nyinyi hamna uhalali wa kuwepo hapa duniani katika jina la Yesu. Rikapaka sakata, mimi ndio mtawala, mimi ndio namiliki. Nikapoko sakata donomo sandarabatata. Usikimbie nyumba kwa sababu ya mapepo na majini, hayana uhalali, hayana uhalali.
Sema, nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka. Mungu kanipa hii dunia, tusitishane. Nimepewa hii dunia, nimiliki, nimiliki na karamando, natembea tembea popote napokanyaga, mpango wote ninaopanga, wazo lolote ninalopewa na Mungu, ninaposikia mapenzi ya Mungu ninayatekeleza. Maono niliyo nayo hakika yatatimia. Maono niliyo nayo hakika yatatimia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yeyote anayekuja kinyume na umiliki wako ashughulikiwe sasa. Majeshi tunayo, malaika tunao, nasema vikosi vyote vinatuangalia. Mungu hakusema tutawale bila jeshi. Nasema kuna jeshi la malaika lipo kwa ajili yako. Wakileta mapepo na majini yao wapige, waambie nimepewa kumiliki na kutawala. Na sapatanana nokopoko sekita, huo ugonjwa unaotesa wewe, vidonda vya tumbo, unatafuta nini kwenye tumbo la mtu? Toka kwa jina la Yesu. Rikapaka sakata nosopoto tototototototo nisamakata ropokose kita. Magonjwa yasikutawale, mateso yasikutawale. Miliki tawala, miliki tawala. Niko duniani kihalali kabisa, mimi ni mfalme, mtu wa miliki ya Mungu. Rikamoko sekete danamasata ropoko sekete. Nipo kwa ajili ya kuwafadhili watu, nipo kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Nitatoa kanisani, nitatoa kanisani, nitatoa kwenye nyumba ya Mungu, nitatoa moko sekete. Sema mimi ni mbarikiwa, mimi ni tajiri, mimi ni mtu wa mbinguni, nimewekwa ili kutiisha vyote vilivyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Vitii, vitii. Nipo ili nimwabudu Mungu. Rika moko sekete nita ropromoso nderebo santa repotenikata ropo soto. Napokea maneno kutoka mbinguni, napokea maagizo ya Mungu, napokea maelekezo ya Mungu. Rika poko sata, maono yoyote ambayo Mungu amenipa hakuna wa kuzuia, hakuna wa kuzuia. Lazima niyafanyie kazi hapa duniani, mbinguni nikapewe taji. Nataka niyafanyie kazi hapa duniani, hakuna wa kunizuia, hakuna wa kunizuia. Haya maono nimepewa, nimepewa na Mungu. Kama mvua ishukavyo ndivyo neno la kinywa chake halitarudi bure. Hayo maono Mungu aliyokupa lazima uyatimize duniani. Huyo mtoto Mungu aliyekuonyesha lazima umpate. Nasema hicho kiwanda Mungu alichokuonyesha lazima kije, lazima kije. Nani anazuia? Nani anazuia? Nimepewa dunia nitawale, nipokee baraka zangu nikiwa duniani, nipokee neema zangu, nifanye vitu hapa hapa duniani. Nasema nguvu za kuzimu hamtanizuia. Nasema kama ni mume, kama ni mke, yuko hapa duniani, mbinguni hawaoi wala hawaolewi, ni kuoana hapa hapa duniani. Nani anazuia usiolewe? Nani anazuia usioe? Nani anazuia hiyo ndoa yako? Katika jina la Yesu, tuko duniani, lazima tutawale, lazima tumiliki, lazima tutawale. Uchumi utawaliwe na kanisa, uchumi utawaliwe nekepetata nosopotota nesetinikisakata ramokopokosakata nosomunda. Asante Bwana, asante Mfalme, asante Mungu wa miungu, asante Alfa na Omega, asante Bwana wa mabwana. Hebu mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Alfa na Omega. Rimo sokote mimi. Sisi ni watawala na tunatawala hapa hapa duniani. Rimo kosanda rabasita. Asante Bwana mabwana, asante Alfa na Omega kwa ajili ya watoto wako Bwana. Umetuumba tutawale. Adui amewanyanyasa wengi, lakini leo tumefunuliwa akili ya kwamba tumeumbwa tutawale. Sisi ni watawala, sisi ni watawala. Ingawa dunia haijatuelewa bado. Pilato alimuuliza Yesu, je, wewe ni mfalme? Yesu akamwambia, wewe wasema.
Akauliza, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Akamwambia, ufalme wangu mbingu zinaujua. Ufalme wangu wanadamu wanaweza wasinielewe kwa sababu wanaangalia title za watu, lakini mbingu zinakujua wewe ni nani. Haleluya. Asante Bwana mabwana. Asante Alfa na Omega. Wale wanaotaka wafahamike mbinguni, majina yao yaandikwe mbinguni. Hii ni saa. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Namkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia sasa mimi ni mali ya Yesu. Nimeingia kwenye ufalme wa Mungu katika jina la Yesu. Amen. Baba Mtakatifu, Mungu mwaminifu, tazama watoto wako leo, macho yao yametiwa nuru, fikra zao zimeondolewa giza. Hakuna atakayenyanyasika tena. Haijalishi mtu ana cheo gani hapa duniani, lakini hata ninyanyasa, maana wote tumeumbwa kutawala. Na mimi ninataka nitawale kwenye maeneo yangu katika jina la Yesu. Asizuiliwe mtu yoyote kumiliki kile ulichomwagiza amiliki. Asizuiliwe mtu yoyote kutawala eneo lake. Chochote kisimtawale yeye, bali yeye akitawale katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega, asante wa kwanza na wa mwisho. Ninakutukuza na kulihimidi jina lako takatifu. Baba, watoto wako wape neema ya kutawala, wape neema ya kumiliki vile ambavyo wanasikia moyoni mwao, unawasukuma kwamba wewe uliitwa duniani umiliki hiki. Wengine wanaonyeshwa hata kwenye ndoto wanaendesha magari, lakini wakiamka hawana chochote. Mungu, wape neema ya kumiliki. Hizo nguvu zote zinazozuia zitawanyike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega. Bariki na matoleo yao Bwana, wanapoleta sadaka zao. Oh Baba Mungu mwaminifu, zikaitende kazi yako njema. Rimo kopoko sekete nikata robo konozo ndorobo sente nikata. Wape neema ya kutoa sadaka, wape neema ya kuuza viwanja na kuzileta miguuni pa mitume. Wawezeshe nao mitume wasio wa binafsi kuzitumia kwa ajili ya mambo yao, wazirejeshe tena kule ambako kuna uhitaji, kule kwa yatima, kule kwa watu wajane, kule kwa watu wanaopita kwenye mateso. Hilo ndilo kusudi lako Bwana. Lifungue macho kanisa, litende kazi yako Bwana kwa utukufu wako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Ubarikiwe na Bwana. Haleluya, amen.